Inasemaje?
Sisi tuko na imani yetu tofauti.
Inasemaje hiyo imani?
Yesu ni mwana wa Mungu
Yesu ni mwana wa Mungu kabisa.
na amekufa msalabani kwa ajili yetu.
Yaani kumbe nilikuwa natafutanga mtu wa kunifundisha kama wewe ninakosa. Sylvester, unasema Yesu ni mwana wa Mungu kabisa.
Yes. Yeah. Yeah.
Naomba unifundishe sasa kwa dakika moja tu ama mbili. Unifundishe Yesu ni mwana wa Mungu kivipi?
Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu
Ndio.
alizaliwa na malkia.
Alizaliwa na Malikia.
Malkia. Yeah. Yaani mwanamke ambaye hajaonana na mwanaume.
Mwanamke ambaye hajaonana na mwanaume.
Yeah. Na alitabiriwa before azaliwe.
Subiri kwanza. Unasema Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa na mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume.
Yeah.
Anaitwa Mariamu. Sawa?
Kabisa.
Huyu Yesu kuzaliwa na Mariamu ndiye inamfanya kuwa ndio mwana wa Mungu.
Kabla ya hapo alitabiriwa,
Kutabiriwa tutakuja. Huyu Yesu kuzaliwa na Mariamu ndiye inamfanya kuwa mwana wa Mungu.
si kumfanya kuwa mwana wa Mungu, ila alitabiriwa huyu malkia anaenda kuzaa kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ambaye kimeumbwa na Mungu.
Yeah.
Sio mwana wa Mungu. Kimeumbwa na Mungu.
Ndio.
Ninaojia naenda na maneno yako.
Yeah.
Kimeumbwa na Mungu lakini sio mwana wa Mungu.
Kulingana na historia,
Historia.
mtu kukua
Ndio.
lazima viwe viumbe viwili vikutane. So viumbe viwili vikutane, kike na kiume.
Lazima viumbe viwili kuvikutana. Safi.
So hapo Maria alikutana na Mungu.
Yeah. Maria alikutana na Mungu.
Yeah.
Walipokutana na Mungu ndio Yesu akapatikana.
Yes.
Kazaliwa.
Yeah.
Aha. Wacha tuende na hiyo fikira zako. Mimi sijajua. Ndio hapo labda niko katika elimu. Hebu kidogo kidogo.
Mwalimu, sielewi, sielewi, sielewi.
Kidogo kidogo Sylvester.
Karibu.
Kuna kitu kili Sylvester umeniacha wewe.
He, he, he.
Hebu kidogo tu dakika moja Sylvester. Mpe maiki kidogo.
Kaa tu chini tafadhali Sylvester. Kaa, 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 kaa.
Mpe tu maiki.
Tafadhali kaa, kaa. Nakuomba tu.
Kaa tu dakika moja Sylvester.
Kaa tumalize. Tafadhali kaa, tafadhali dakika moja Sylvester.
Sylvester. Dakika moja tu. Kuna kitu umeniacha wewe sijaelewa.
Tafadhali.
Mpatie maiki.
Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mpatie maiki. Sylvester kaa kidogo dakika moja.
Niko na mahali nataka kukimbia kidogo.
Sawa. Ah, simama hivyo hivyo. Wamesema hivi.
Yes.
Hili mtu azaliwe, viumbe viwili vile lazima vikutane, sawa?
Tano, ndio.
Eh?
Yeah.
Si ndio vile umesema?
Ndio.
Ina maana ukasema na maneno yako mimi si yangu, na koti maneno yako.
Ndio.
Ukasema Mariamu alikutana na Mungu, ndio Yesu akafanyaje?
Kupatikana.
Ndio akazaliwa.
Yeah.
Una hakika?
Kabisa.
Haya maneno haya nikikuuliza ushahidi unao katika maandiko?
Ninao kulingana na maandiko, aliyekuwa mjumbe wake hakuwa amekutana bado.
Unao? Ndio. Eh?
Aliyekuwa mjumbe wake hakuwa amekutana bado.
Eh.
Hakuwa amekutana na binadamu mwingine yoyote.
Hakuwa amekutana na binadamu mwingine yote.
Yeah.
Kwa hivyo wewe Sylvester leo unatufundisha sio Waislamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ina maana kwamba Mariamu na Mungu walikutana na Yesu akapatikana.
Kabisa. Ndio. Ndio maana tunamuita Malkia.
Kwa maneno yako sio maneno yangu. Ndio kwa maana akaitwa Malkia huyo Mariamu.
Yeah. Kabisa.
Una hakika kabisa?
Ndio. Yeah.
Wewe unalo andiko la kuniambia Mariamu alikutana na Mungu Yesu akapatikana?
Na
Unalo andiko la kunithibitishia kwamba Mariamu alikutana na Mungu ndio Mariamu ndio Yesu akapatikana?
tukiingia kwa Biblia,
Ndio sasa Biblia iko hapo. Muonyeshe Biblia hapo. Mpe Biblia hiyo hapo. Chukua mpe.
unajua lazima niichambue kwa wingi.
Sawa, wewe chukua tu chambua.
Sina
Hata kama unataka nikupe simu Google nitakupa.
hiyo muda kwa saa hizi tafadhali.
Eh?
Sina hiyo muda, nakimbia mahali.
Muda utapata. Hii kuna kitu umezungumza hapa, subiri kwanza Sylvester.
Yes.
Sikiliza. Kuna kitu amekizungumza hapa ambapo ninataka tuelewane vizuri. Haya maneno amezungumza, je, yako ndani ya Biblia?
Ya maandiko.
Ya kwamba Mariamu na Mungu alikutana ndio Yesu akazaliwa?
Unajua Biblia haiwezi sema direct.
Ya Yesu sema direct.
Biblia inaongelea kwa mafumbo.
Kama gani sasa? Hebu nionyeshe moja. Sema moja itasomwa tu hapo.
Fumbo.
Eh.
Biblia
Kwa mfano subiri, mpe huyo. Kwanza kabla hujampa, tuelewane. Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Ya?
Yesu akimwona Mariamu atamuitaje?
Akimwona Mariamu, mama,
Mama. Mariamu akimwona Yesu atamuitaje?
mwanangu,
Mwanangu. Yesu akimwona Mungu atamuitaje?
babake,
Babake. Mariamu akimwona Mungu atamuitaje?
mumeke, ya
Bwana yake. Hivyo ndio vile inavyofundishwa. Subhanallah. Hebu subiri kwanza. Sylvester, usiongee tamani tafadhali, yani usiongee.
tafadhali,
Ngoja turekebishane hapa. Inna lillahi.
niko na mali,
Sawa, uko na mali unaenda. Haya ni maneno ya Mungu tunazungumza. Mpe Mungu dakika mbili tu.
dakika mbili, unaona niko na mali nakimbia. Uniite tujadiliane kwa wingi.
Dakika moja hiyo nakuomba dakika moja. Mpe huyo.
Angalia.
Kitabu cha Mathayo 1:18. Ndio, mpe mwenyewe asome. Sylvester leo umenitoa leo ajabu sana. Ajabu sana. Sylvester, usio muoga.
1:18.
Ndio.
Huyu nimemshika hata nataka kutoroka.
Aendi mahali hapa leo.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio. Kulikuwa hivi.
Naam.
Ndio.
Anasema Mariamu mama yake
Mariamu mama yake.
alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, inasema alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Safi. Mpe.
Anayo.
Mariamu alionekana na mimba kwa uwezo wa nani?
Mtakatifu.
Sio uwezo wa Mungu.
Mungu ndio Roho Mtakatifu.
Mungu ndio andiko.
Roho Mtakatifu.
Mungu ndio Roho Mtakatifu. Andiko. Keti tu kidogo. Dakika moja Sylvester. Usiogope. Usiogope wala usio na hofu. Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Yaani hapa Sylvester usiondoke. Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Sylvester sikiliza.
Huyu ashaharibu, ashaenda.
Wakati unapoondoka nisikilize vizuri.
Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haya maneno yako nazungumza ni maneno ya kufuru. Huwezi kusema Mariamu na Mungu walikutana ndio Yesu akazaliwa. Hii ni kufuru. Na nakuhakikishia, nenda kaulize mchungaji wako, Mungu alikutana vipi na Yesu ndio akazaliwa. Dadangu tusalimiane.
Wallahi hiyo ni mbaya sana.
Tusalimiane salamu za Mungu.
Ustadhi wangu leo mimi nimepata mambo mengine mbaya sana.
Mbona umeshtuka? Unashtuka Muislamu akusalimia. Ndio njoo tusalimiane.
Karibu mama.
Tusalimiane. Salamu za Mungu. Kwani unaniogopa? Watoto tokeni hapa, dadangu apite. Ala. Ingia. Habari.
Nzuri.
Naitwa nani dadangu?
Juliet.
Alafu unapendeza mrembo, sema mashallah.
Mashallah.
Juliet Muislamu? Dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Kwani Mkristo kuwa Mkristo katika nchi ya Kenya kuna hatia?
Hapana.
Sasa mbona unaona kama unaniogopa mimi Muislamu? Umetoka kanisani?
Leo sijaenda.
Hujaenda? Kwa nini?
Hakuna.
Ya. Unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Kuna maneno Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni kweli?
Ni kweli.
Wewe unanipenda mimi kama jirani yako?
Ndio.
Kabisa? Ikija kwako utanipa maji ya kunywa?
Kabisa.
Msalimie huyo kijana mdogo. Hey, mwalimu! Msalimie.
Naam, karibu.
Maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu.
Karibu, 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 karibu kiti mama.
Mkaribisha hapo kidogo. Dadangu kiti dakika moja tu.
Karibu dakika mbili mtoto ako hapa.
Dakika moja. Mtoto wake kuja kijana kuja kiti hapo. Mtoto wake asikae mbali. Mpa hapo. Unaona? Mpa maiki. Dadangu, habari.
Nzuri.
Alafu hao watoto leo mimi sijakuelewa. Nini unatafuta hapo wewe? Habari gani?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Juliet.
Juliet. Mkristo.
Ndio.
Asante. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Ushahudhuria mkutano kama huu?
Hapana.
Bado. Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Unaona una bahati, Waislamu wanakukaribisha. Jamani, nyinyi watoto watatu nyote mwendeni hivyo mkiendanga nyumbani. Sitaki kuwaona mkicheza cheza. Hii si uwanja wa kucheza. Karibu katika mkutano, ufeel free. Una marafiki wengi Waislamu? Uko na marafiki wa Kiislamu?
Hapana.
Hapana. Aha, unaishi wapi?
Kiambio.
Kiambio. Ah! Kiambio. Kiambio. Yuko ndio mimi napoishi mimi Kiambio. Kiambio siko inapakana na Air Force, si ndio? Si unaona mimi najua. Sasa Una swali lolote kuuliza Waislamu?
Hapana.
Una? Mimi naomba nikuulize swali moja dogo tu. Unaweza niruhusu
Uliza.
nikuulize? Wewe unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Asante. Huyu Yesu si alikuwa duniani akitembea akifundisha watu?
Ndio.
Aha. Huyu Yesu akiwa duniani akitembea akifundisha watu, alikuwa dini gani?
Mkristo.
Alikuwa dini yake Ukristo kabisa. Mchungaji alikufundisha hivi, si ndio? Yaani nimebahatika. Nafurahi. Nafurahi kabisa. Mchungaji alikufundisha Yesu alikuwa dini yake Mkristo, si ndio? Aha. Kuna mahali popote alikusomea ndani ya Biblia akakuonyesha kwamba Yesu alikuwa dini yake Mkristo? Na mimi hapa natamani pia niwe Mkristo. Kakaangu, habari? Tusalimiane. Usiondoke. Nakuomba wewe tu salamu zako. Naomba tu salamu zako tafadhali. Nyote wawili njooni. Naomba nyinyi nyote tu wawili kujeni. Kujeni. Msiogope. Kujeni. Kuja kaka. Kuna mahali popote alishia kufundisha? Hapana. Ndugu yangu, unajua ni mkutano wa kidini. Ukija furaha rudi huko. Rudi tu huko. Mimi nikikufundisha dini ya Yesu unaweza kubali?
Ndio.
Unaweza ifuata? Ndani ya Biblia, sio Qur'ani.
Ndio.
Unaweza ifuata? Sasa leo mimi na wewe nataka tusafiri na wewe. Unajua ingelikuwa ni mkutano wa Kikristo ungepita hivyo. Wewe ungeweza tu urudi hivyo. Mimi na wewe leo tunataka tusafiri ndani ya Biblia kutafuta dini ya Yesu, sio Qur'ani, sawa? Tukiipata kama alikuwa Mkristo leo pia mimi kwa Mkristo, sawa? Kama alikuwa Muislamu na mimi na wewe tunakuwa Waislamu, sawa? Dadangu, dada, kama alikuwa Mkristo, dini yake Ukristo, nakuwa Mkristo mimi. Sawa? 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 Kama tunampata dini yake alikuwa Muislamu, sote tunakuwa Mbona hapo nakataa? Kwa Biblia sio kwa Qur'ani. Kwani wewe uamini Biblia?
Naamini.
Unaamini? Kwa hivyo Biblia ikisema kitu utakubali?
Ndio.
Ikisema Yesu dini yake alikuwa Mkristo, alikuwa anaingia kanisani, si mimi nakubali nitaingia kanisani. Mimi nakubali. Tena 100%. Waislamu wangapi wanaungana na mimi? Tukipata ndani ya Biblia Yesu alikuwa anaingia kanisani, tunaenda wote. Unaona? Wewe unaenda kanisani gani?
Jubilee. JCC.
JCC.
Yes.
JCC, angalia waumini ambaye atakuwa umepata kupitia kwako. Tukipata Yesu alikuwa anaingia kanisani, JCC unachukua wao wote, tunaenda huko. Na tukipata Yesu alikuwa anaingia msikitini, tunaenda wote, sawa?
Ndio.
Ndio. Mpe huyo. Hebu kwanza mwalimu wangu, mpe hiyo Biblia, angalia kama ni Biblia ile anasomanga kanisani JCC huko. Kakua vizuri. Akishaona alafu ni kuende na wewe sasa tusafiri. Asije akasema ni kitabu cha Uislamu, hapana. Hiyo ni Biblia. Dadangu. Ni Biblia hiyo? Haya, mpe huyo. Sikiliza Biblia vile inavyosema. Dini ya Yesu hiyo.
Naam.
Sio maneno yangu, Usije ukasema ni maneno yangu, hapana. Twende mwalimu wangu, Luka 4.
4:16 inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake anayo.
Safi. Ndio. Akafanya nini? Kama mpe. Dada, siku ya ibada. Siku ya zungumza kwa mic. Siku ya ibada. Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Nazareti.
Sinagogi.
Sinagogi.
Rudia tena mwalimu wangu, huyu bado alikuwa hajajua.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Umefahamu dadangu? Siku ya ibada Yesu alikuwa anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya Kiluya, Kijaluo, Kikuyu, Kikamba, Kizungu, Kiswahili. Ni lugha gani? Lugha gani?
Nyumba takatifu.
Nyumba takatifu. Lakini katika sinagogi maana yake nini?
Sinagogi ni mahali patakatifu.
Mahali patakatifu.
Ndio.
Mahali patakatifu. Mimi naweza sema sinagogi ni butchery. Nauza nyama ya mbuzi. Ni kweli?
Hapana.
Hapana. Kati yangu mimi na wewe na Biblia tufuate gani?
Biblia.
Biblia. Sasa wacha tufuate Biblia ituambie. Mimi nakubaliana na dadangu. Mimi yani napenda sana mzee wangu, tusalimiane. Salama. Naitwa nani mzee wangu?
Caleb.
Caleb. Caleb na mjomba wangu mmoja anaitwa Caleb. Nampenda sana mjomba wangu huyo. Anaitwa Caleb. Ako sehemu inaitwa Kaimosi. Caleb Muislamu? Dini gani?
Christian.
Christian. Na mjomba wangu naye pia Mkristo anaitwa Caleb. Kwani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu kuna hatia?
Hapana.
Hapana. Mimi nakaribisha kidogo tuzungumze mambo ya Mungu. Unasemaje?
Sasa hii naenda job.
Unaenda kazi? Kabisa? Kama unaenda kazi basi Mungu akuongoze, na kama unadanganya basi Mimi najua wale watu wanaitwa Caleb, wale watu wanaitwa Caleb unajua, naamini wanazungumza kweli. Sasa kwaheri, Mungu akuongoze uende salama na Mungu akubariki sana. Thank you so much. Dadangu habari? Tusalimiane. Salamu za Mungu. Karibia tu hapa. Karibia hapa. Kwani mimi nakukula? Sikukuli. Haya, muonyeshe sinagogi maana yake nini?
Inasema mwalimu.
Sinagogi ni Biblia inatuambia.
Naam.
Ndio.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe.
Anayo.
Dadangu bwana. Imekuwaje? Mimi sielewa nini tena. Tunaambia sinagogi maana yake nini?
Msikiti.
Msikiti. Kitabu gani kimesema? Alaikum salaam wa rahmatullah. Kitabu gani? Tumesoma katika kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Kumbe Biblia inatuonyesha sinagogi ni msikiti, si ndio?
Ndio.
Kakangu habari? Salamu alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema hivi, wewe rudi tu hivi. Mkutano wa Mungu, hata kama ingelikuwa mkutano wa Kikristo, pastor anahubiri, ungepita kweli hivi? Ingewezekana. Kiwa ya kwamba Yesu alikuwa anaingia sinagogi ambaye ni msikiti, mpe dini. Dini yake gani?
Muislamu.
Muislamu. Kumbe Yesu akiwa Muislamu, wewe umesema unaitwa nani?
Juliet. Juliet.
Juliet. Kumbe Yesu akiwa Muislamu anataka Juliet awe dini gani? Tunafuata Yesu. Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe, si ndio? Juliet. Juliet, usiniangushe. Juliet, Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe, si ni kweli? Zungumza kwa maiki. Ni kweli?
Ndio.
Sasa kaka, rudi hivi, rudi. Ingelikuwa ni mkutano wa Kikristo, pastor anahubiri kweli, ungepita hivi kweli? Mbona kuna kona madharau lakini jamani? Rudi. Rudi tu tafadhali. Tafadhali rudi tu. Heshima ni muhimu sana. Kumbe Juliet, Yesu akiwa msikitini, Yesu ni Muislamu, anatakana Juliet awe dini gani?
Islam.
Muislamu. Ina maana Juliet akiwa Muislamu anamfuata Bwana Yesu, si ndio? Uko tayari kumfuata Bwana Yesu? Juliet, hata mimi nilikuwa Mkristo, nikisoma maneno haya nikatoka nikaona kumbe nimfuata Bwana Yesu, nikamfuata msikitini. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Ndugu yangu habari, tusalimiane. Salamu za Mungu. Njoo tusalimiane kakangu, mbona unakimbia? Basi njoo tusalimiane. Juliet, unasemaje? Habari gani?
Nzuri.
Naitwa nani kakangu?
Naitwa Francis.
Francis Atwoli. Najua nishamzoea. Kisikia Francis nafikiria Francis Atwoli.
Ndio hiyo.
Kariuki, budu ajuba. Oka dini, oka. Oka tuire. Mudu ajumba. Yaani oka. Bwire, nitaomba kidogo nipishe hapo, keti hapo Bwire na huyu akae hapo. Mundu wa nyumba. Na utaenda tu dakika kidogo mundu wa nyumba. Na yani watu wa mlima wanga yani hawaangushani. Mimi ni mtu wa mlima na wewe mtu wa nyumba. Tukiangushana itakuwa ni aibu. Dakika moja. Dakika moja tu. Dakika moja. Mtu wa nyumba tekeo. Juliet, uko tayari?
Yes.
Kwa sababu si maneno yangu. Usiseme ni yangu. Ni yangu lakini si yangu. Ni maneno ya nani?
Yes.
Ya Yesu. Uko tayari?
Siko tayari.
Dakika moja narudi kwako, mpe huyo. Tunaenda wote Kiambio, gari ninayo hapo, nitakubeba, nitakupa lift. Mpe huyo Kariuki kidogo. Unaenda wapi?
Kuna mahali naenda alafu nirudi.
Wewe umesema unaenda Kiambio.
Natoka Kiambio.
Unatoka Kiambio.
Ndio.
Unapitia hapa. Niahidi nitakupa lift.
Naenda Ngomongo alafu nirudi.
Kwa Mungu si ni hapa tu.
Ndio.
Nakuuliza si utapitia hapa?
Ndio.
Mimi nitakupa lift mpaka Kiambio.
Sawa.
Unarudi saa ngapi?
Saa 12:30.
Saa 12:30 utanipata hapa. Nitakupa lift. Mpe huyu. Kariuki.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi na nashukuru katika unyenyekevu wako umekubali. Nimekuita ukakubali ukaitikia mwito. Nakukaribisha. Kariuki, mimi kwanza ni Muislamu, wewe umesema ni Mkristo, sawa?
Mimi
Yeah.
ni Mkristo kabisa.
Mkristo kabisa. Nimefurahi.
Yes.
Nimefurahi kukutana na Kariuki, anasema ni Mkristo kabisa na anajivunia. Kariuki, nafikiri unaishi maeneo haya, si ndio? Wapi?
Bangi huko.
Kariobangi huko. Kariuki, ushaipata fursa hata siku moja ukaa na Waislamu ukauliza dini yao inakuwaje?
Nimekaa nao.
Ushawauliza maswali kama hayo, dini ya Uislamu inakaa vipi, ukauliza
Nimewauliza.
kama gani?
Naulizanga mambo ya kama Ramadhani hivi. Kuna kama Ramadhani hivyo tu.
Kama Ramadhani hivi, si ndio?
Hiyo.
Wakakujibu aje?
Nafunga mwezi mzima hivi.
Nafunga mwezi mzima. Aha. Wacha nikukaribishie mtu wa nyumba mwenzako, mnaweza muongea labda lugha mkaelewana. Sheikh Abbas. Huyu ashakutana na Waislamu wakaulizana mambo ya Ramadhani. Nafikiri hapo unaelewa sana deep mambo ya Ramadhani, wakamjibu. Hiyo ndio hiyo sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuko hapa Korogocho na tunaendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naona leo kidogo weather sio mbaya, ni mzuri. Tulikuwa jana hapa na vijana na niliwaambia hawa warudi. Siku ya kwanza kuna mmoja alikuja akasema, oh, Waislamu kupiga makofi hiyo ni kwa wanawake. Nikamwambia nenda kalete vitabu. Moja katika wale wa jana. Jana ndo namuona baada ya wiki mbili. Sasa jana amekuja na kiburi, ameketi pale. Kuna kijana alikuwa pale, kwanza wanaambia atoke, ni mlevi. Akasema sawa, keti, labda leo amekuja na maneno. Na ilienda ilivyoenda, nimwambie arudi leo atuwaone, labda mpaka ya wiki tatu wapige research tena, tutaona hapa wanakuja na maneno, bado tuwanyoroshe tu waende wahepe warudi. Sasa ndio kazi yetu, tunashukuru alhamdulillah.
Naona kuna mzee wetu ameketi pale, nafurahi na pia nashukuru kwa heshima, kwa sababu ameitwa kwa heshima, ameketi pale. Mzee, utachukua dakika yako tu kama 5 peke yake, tunaomba turuhusu, ni sawa? Na unasema kwamba ushakutana na Waislamu na kuwauliza swali kuhusu Ramadhani, kweli?
Kabisa
Weka mic hapo nikusikilie kabisa, eh?
kabisa kabisa.
Walikwambia Ramadhani ni nini?
Walinieleza Ramadhani, hawakunieleza kwa undani, lakini waliniambia Ramadhani kwa sababu nimekaa nao, ikifika huo mwezi wanakataa kukula, wanakaa tu hivyo.
Oh. Wanakataa ama wameambiwa wasikule? Maana kuna kukataa. Za mimi hata siku ya kawaida nitakataa kula, lakini sio Ramadhani, hiyo sio saumu.
Oh, nafikiri ni hao wenyewe waliamua wasikule.
Ndio. Wao ulikuwa unafikiria hivyo?
Eh,
Ah. Sasa wacha nikufundishe kwa usahihi, sawa? Wacha nikufundishe ili ukitoka hapa ukuwa umejua hiyo Ramadhani ni nini na kitendo unachofanya ni nini. Kwanza kuna mambo mawili, sawa? Unanisikia vizuri?
sikia,
Kuna kitu inaitwa kufunga. Kuna kitu inaitwa nini? Kufunga. Hiyo kufunga kwa lugha nzuri ni kusema saumu. Ukisema saumu, maana yake unajizuia kula, unajizuia kukunywa, sawa, kwa muda maalum. Na ujizuii tu bure, unajizuia kwa sababu ya Mungu. Hiyo inaitwa saumu. Ukijizuia bure bila kukusudia Mungu, hiyo inakuwa wewe mwenyewe umekataa. Ushasikia vizuri?
nimesikia,
Ile kama umeprotest, kwa sababu kuna watu ambao labda akifungwa kwa dhulma, ameenda labda korokoroni, yeye ana protest kula, anakataa kula, ni yeye mwenyewe amekataa. Hiyo sio saumu. Ushasikia vizuri?
nimesikia.
Kwa hiyo saumu ni ile kujizuia kula na kunywa kwa ajili ya Mungu, na unajizuia kwa kipindi fulani ama muda fulani ama saa fulani. Ushasikia vizuri? Umenielewa mzee? Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo kile unachofanya inaitwa nini?
Saumu.
Inaitwa saumu. Sawa? Hiyo saumu Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani. Na hiyo saumu Mwenyezi Mungu alizungumza na wale waliokuwa kabla yetu, kwa sababu kuna wale waliokuwa kabla ya sisi pia walikuwa wanaifunga hiyo saumu. Shanipata vizuri?
Shakupata.
Hii sauti mbona inabana leo? Inabana, itoi kama jana bana. Jana ilikuwa inatoa vitu safi mpaka mimi nafurahi bana. Lakini leo inabana. Haya, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Halo. Umesikia mzee sasa eh?
Nimesikia.
Kwa hiyo saumu ni hiyo kitendo ya kujizuia. Na Mwenyezi Mungu ametufundisha ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu ametufundisha ndani ya vitabu vilivyotangulia. Naomba mwalimu tangulie na Qur'ani sura ya pili aya 183. 2:183.
183. Hii ni kumuonesha tu, sio sisi, ni Mwenyezi Mungu. Inasema 283. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na mwalimu uko hapo.
Ndio.
Inasema enyi mlioamini, mmelazimishiwa kufunga saumu kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Naam. Ndio. Haya, mpe.
Anayo.
Mzee, umesikia habari hizo?
Eh, nimesikia.
Qur'ani inasema Waislamu wamelazimishwa kufunga kama vile walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu, sawa?
Yetu sisi.
Bimaana kabla ya Nabii Muhammad na kabla ya sisi wanadamu wa sasa, kuna wale wa zamani walilazimishwa saumu. Ushasikia vizuri?
Nimesikia.
Kwa hiyo ukiona Muislamu hakuli, siye anajikataza, ni Mungu amelazimisha kwamba waifanye hiyo ibada ya saumu. Na hiyo saumu, kuna wale waliokuwa kabla ya sisi pia walilazimishwa kufunga. Mfano, chukua hiyo Isaia 58:5, alafu pia Yoeli 1:14.
Anzia Isaia.
Isaia 58:5.
Ndio.
Inasema kitabu cha Isaya 58:5.
Twende.
Inasema mwalimu, je, kufunga namna hii
Naam. Je, kufunga namna hii
ni saumu niliyoichagua mimi?
ni saumu niliyoichagua mimi?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Ni kuinama kichwa kama unyasi?
Mpe mzee.
Anayo.
Umesikia habari hizo?
Nasikia.
Kwanza unaitwa nani?
Karisi.
Karis. Haya. Karis, umesikia habari hizo? Hala, kuna shughuli eh?
Na shughuli.
Lakini umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Biblia inasema kwamba saumu niliyochagua je, ni namna hii?
Hawa
Kwa hiyo pia Biblia inatambua nini?
saumu.
Saumu. Na Qurani inatambua nini?
Saumu.
Saumu. Sasa ukisikia Ramadhani ulioambiwa Ramadhani ni mwezi.
Kweli.
Umesikia vizuri?
Nimesikia.
Bimaana watu wanafunga saumu ndani ya mwezi wa haufungi Ramadhani.
Ramadhani. Kweli.
Ushanipata vizuri?
Ndio.
Haya, una shughuli gani?
Naenda.
Unaenda eh?
Ngoja.
Haya basi. Haya, wewe tunakaribisha wakati mwingine. Lakini ujue Ramadhani mwezi, saumu kufunga. Haya, karibu sana. Nani mwingine yuko hapa? Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, wale vijana waliokuwa hapo jana, na nilisema hawarudi. Nilisema hawarudi. Tunawajua. Sasa ataenda kufanya studies zingine, adanganywe, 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 aone hapa ndipo. Akuje hapa na majazba, kisha dakika mbili ukishamzaragaza ndio huyo tena ameishiwa. Haya, Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Waislamu wote. Nataka kuona Waislamu wote, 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 wote. Mashaallah. Barakallahu fikum. Wakristo wote waliohudhuria hapa. Wakristo waliohudhuria. Ha? Yuko wapi? Ah, rafiki yangu njoo basi pale kwa baiskeli na kuona. Njoo nakaribisha. Njoo tu nikusalimie hapa. Usione tabu. Kuja. Ah, njoo eh. Ah, ndio huyo anakuja. Ndio huyo. Karibu sana watoto. Hebu tolee hapa bike. Ingie aweke hapa. Karibu sana.
Karibuni. Karibuni nyote.
Ilete tu hapa. Na kina mama tunawakaribisha sana katika mkutano wetu.
Karibuni. Feel at home.
Fila tu. Ilete tu bike hapa ndani katikati.
Ingiza ndani.
Njoo rafiki yangu. Habari gani rafiki yangu? Naitwa nani?
Ochieng.
Kevin Ochieng. Mkristo.
Kristo.
Mimi Muislamu. Tena najivunia kuwa Muislamu. Wewe unajivunia kuwa Mkristo?
Jivunia kuwa Mkristo.
Ama una shaka na dini yako?
Sina shaka.
Kweli? Haya. Huyu ana shaka.
Karibu.
Huyu ni Kevin. Hii bike yake chungeni hapo eh. Isipate tabu. Keti hapo Kevin.
Naam, karibu.
Kevin anasema mimi Mkristo na najivunia kuwa Mkristo. Sawa. Mimi Kevin, hebu mpatie mic.
Anayo.
Kevin, unajua mimi sijajitambulisha. Mimi naitwa Abbas na mimi ni Muislamu. Na mimi najivunia dini yangu. Na sababu ya kujivunia dini yangu ni kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu. Haya, wewe unajivunia kwa nini? Mimi najivunia kwa sababu Yesu ni Muislamu mwenzangu. Wewe unajivunia kuwa Mkristo. Ni nini kizuri kiko ndani ya Ukristo ambaye hao wote unaona Waislamu ungependa wakuje katika Ukristo? Ama ukiwa Mkristo ni faida gani utapata ili na sisi tukufuate?
Fungua katika
Hebu weka mic karibu nikusikie.
Mathayo 25,
Mathayo 25.
Matthew 25, na uisome alafu usome 24 mwanzo mwanzo.
Okay. Soma Mathayo 25 mwanzo na Mathayo 24 mwanzo.
Aya inasema hapo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndio.
Inasema mwalimu, niendelee. 14 verse 1. Oh, haya basi. Mwalimu wangu tuko na wewe. 14 verse 1 inasema, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu
Hivyo basi ningependa kujivunia Ukristo ya kwamba Ukristo ulitokea wale ambao walikuwa wamefungwa. Kwa wale walikuwa wamefungwa ndio Ukristo uliwatokea. Juu tunapata ya kwamba ujumbe ulipotoka ya Kristo kuja kueneza Injili, ujumbe ulitokea katika, yani tuseme kichakani, forest. Sasa ndio ujumbe ulishukia Yohana. Na kujivunia kwangu kuwa Mkristo ni ya kwamba sisi ni wafungwa ambao tumefungwa katika dhambi duniani, na ujumbe ule ulioshuka na Yohana ya kwamba kunaye anayekuja ambaye atakuja kuokoa nchi. Hivyo basi yule ambaye alikuja kuokoa dunia, ndio maana najivunia kuwa Mkristo. Muhimu wangu wa kwanza ni huyo.
Kwa hiyo wewe unamaanisha Yohana alikuwa ni Mkristo?
Yohana pia hatujaelezewa katika vitabu vya Roho.
Yohana alikuwa dini gani?
Hivyo basi mimi sina kuhakikisha ya kwamba alikuwa wa dini gani.
Na mbona ukasoma maandiko ya Yohana na ukasema Ukristo umeletewa wafungwa? Kwa sababu hiyo andiko inamhusu Yohana na yeye ametokea nyikani akibatiza, ubatizo uletao ondoleo la dhambi. Hiyo andiko kama iko pia vile vile katika Marko. Ushaona eh? Sasa lengo lako la kusoma andiko la Yohana ni nini ukashikanisha na Ukristo kisha unasema haujui dini ya Yohana ni gani? Kwa sababu mimi nadhani labda wewe kwa kusoma andiko hilo umekusudia kwamba Yohana alikuwa ni Mkristo akatoka na Ukristo nyikani, kisha nyinyi mkauchukua Ukristo huo mkauendeleza. Ndiyo nilivyokufahamu. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo kwa maana yako unamaanisha kwamba Yohana alikuwa ni Mkristo.
Hivyo basi ndio maana ujumbe ukamshukia.
Ndiyo, wewe ujumbe umekushukia kutoka kwa Yohana ama kwa nani?
Ujumbe ulitoka kwa Mungu
Kwa Mungu kupitia nani? Yohana.
kupitia Yohana.
Kwa hiyo Yohana alikuwa Mkristo.
Tukubaliane hivyo.
Nini maana ya Mkristo? Ndiyo.
Mkristo katika vitabu vya Injili inaeleza ya kwamba Mkristo ni wale ambao wamekubali kumtii Yesu Kristo.
Tuseme Mkristo ni yule amekubali kutii nani? Yesu Kristo.
Yule amekubali.
Ama kwa ufafanuzi mwingine tuseme wafuasi wa Yesu Kristo. Swali, Yohana alikuwa anamtii Yesu Kristo?
Hivyo basi katika maandiko alikuwa mgaidi, na ujumbe ndio ulimshukia pia, mwanga ikamfikia.
Sasa kwa ufupi mimi naona hivi, nimekuuliza uzuri wa Ukristo ili tukufuate, lakini sijapata bado mwelekeo mzuri, kwa sababu kitu ya kwanza, Yohana hakuwa Mkristo kwanza, Yesu hakuwa Mkristo pili.
Na kama ni Ukristo, Ukristo haujatokea nyikani namna unavyosema. Ukristo umeanzia sehemu inaitwa Antiokia. Mwalimu, 11:25 Matendo. Ngoje uangalie. Ukisema Mkristo haumaanishi kwamba Yohana ndio amekuja nao. Haimaanishi kwamba Mungu amechukua Ukristo akampatia Yohana, Yohana akatokea nyikani akawaletea nyinyi. Ukisema Mkristo maana yake ndiyo hii. 11:25 nisomee Mfilimato.
Naam, naam, Implimanto 11:25 kabisa mwalimu, kidogo tu.
Angalia kitabu 25. Twende.
11:25.
Naam.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Naam, Implimanto, Matendo ya Mitume 11:25. Mwalimu, inasema nimeifikia.
Umefikia eh?
Nimeifikia. Maelezo yake ama aya.
Soma andiko, aelewe andiko, alafu twende kwa maelezo, kisha isome kwa taratibu. Sitaki neno lolote limpite.
Naam.
Twende.
Kisha akatoka akaenda Tarso
Huyo ni Barnaba, anatoka anaenda Tarso, anaenda kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli.
Sauli ni Paulo. Kabla ya kubadilisha jina alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akabadilisha jina akaitwa Paulo. Twende.
Hata alipokwisha kumwona
Alipomwona huyo Sauli akamleta Sauli Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa
Subiri, yeye ameenda Tarso kumtafuta Sauli. Wakati huyo Paulo yuko Tarso, Tarsus. Amemtafuta, amemwona. Alipomwona amemchukua Paul, wakaenda naye mpaka Antioch. Wako na mishoni yao kule Antioch. Sasa pale Antioch amefika, nini imeendelea? Twende.
inasema ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ndio ikawa kwa mwaka mzima walipotoka Tarsus wameenda Antioch. Antioch wamekaa one full year. One full year. Twende.
wakakusanyika pamoja na kanisa.
Pale mwaka mzima wako Antiokia wanafundisha watu, na watu wakawa wamekusanyikana, wakawa wako wengi pale ndani ya Antiokia. Twende.
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Na kuzidi kuwafundisha watu wengi.
Na wanafunzi
Na hao wanafunzi ambao kwamba walikubali mafundisho ya Barnabas na Paulo, ndio na wanafunzi
inasema na wanafunzi waliitwa Wakristo
waliitwa Wakristo.
kwanza hapo Antiokia.
Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. For the first time wanaitwa Wakristo Antiokia. Ni nani ambaye kwamba wanaita Wakristo watu hao? Enda pale ufafanuzi.
Naam, ufafanuzi wake.
Nani walikuwa wanaoita Wakristo? For the first time wanaitwa Wakristo kule Antiokia. Ni nani walikuwa wanawaita jina hilo? Twende
Na mwalimu, hapa kuna maelezo ya 11:26.
25. Inasemaje?
Inasema Kristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Kristo. Kwa hiyo ukisikia Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Subiri. Wewe ukisema kwamba Yohana ni Mkristo, kwa maana nyingine unakusudia kwamba Yohana ni mfuasi wa Yesu. Tayari that's wrong. Tayari kuna X, kuna scratch. Manake Yohana hakuwa mfuasi wa Yesu. Yohana alikuwa ni nabii. Tena Yesu alisema ni nabii mkuu, hajaondokea nabii kama Yohana. Na Yohana aliuawa gerezani. Kwa hiyo alikuwa afuatanangi na Yesu. Sasa nasema Mkristo maana yake mfuasi wa Kristo. Twende.
Inasema
Ndio. Hilo ni jina.
hilo ni jina la kupanga
Hilo ni jina la kupanga
walilotumia wapagani wa Antiokia
walilotumia. Sikiliza rafiki yangu, jina la kupanga, nickname. Nickname hiyo wameitumia wapagani, wapagani wa Antiokia. Twende.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo wafuasi wa Yesu walikuwa wanaitwa Wakristo, wa kwa ufupi, Wakristo, yaani wafuasi wa Kristo. Mpe mic.
Naam.
Ushanielewa mpaka hapo?
Amen, nimekuelewa.
Umeelewa nini?
Nimeelewa hiyo jambo yako. Mafunzo ni tamu.
Mafunzo inasemaje? Biblia inafundisha kwamba Wakristo ni nani?
Wakristo itabidi nisimame kiasi at least.
We simama tu, hata ukitaka kukimbia kimbia.
Sikimbii maana Ukristo ndio damu yangu.
Mimi kama vile mimi Muislamu ndio damu yangu. Ushaona eh?
Na ndio hivyo basi, Ukristo si jambo ambalo limeanzia jana. Si jambo ambalo limeanzia jana. Ni jambo ambalo ilitoka pale uumbaji.
Uumbaji gani? Pale imesema ni uumbaji.
Hivyo basi ni Biblia itatuambia.
Hebu tuoneshe pale imetokea uumbaji. Alafu useme Biblia inadanganya.
Nataka ukasome Mwanzo.
Ndio.
Umejua kuanza kujua Biblia ama kuanza kujua Qurani ni hapo mwanzo. Unajua sisi viumbe tumekaa katika hali ya kusikiza ujumbe ambao zilishuka na manabii. Soma Mwanzo.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1.
Mwanzo 1.
Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anayo.
Enda wakati sasa anaumba Adam.
Inasema hiyo ni karibu 6.
Rafiki, hebu keti chini. Mimi sioni kwa nini unasimama.
Acha tu ni
Hai.
Mwalimu ananiambia niende pale mahali binadamu anaumbwa.
Mimi sijui ni wapi.
Sasa ndo sije hata mimi namngoja.
Kweli ni wacha basi kitambo atafuta afanye practice nimbe hiki kidogo. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini. Anataka kwenda kule. Mimi najua ni wapi. Na akitaka achote. Unachota nitakuonesha ni wapi. Mimi usipochota ndio hivyo. 1000. Siwezi kupatia andiko la bure. Iko mambo ya bure hapa Kenya. Alafu na volunteer kwa faida gani?
hivi pia ni swali pia mimi nataka unijibu.
Haya.
Aya. 1:26.
1:26 twende.
Uko sawa brother? Haya. Inasema Mungu akasema, na tufanye kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa ambacho juu ya nchi, na kila chenye kutambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Umejua nataka nikuulize swali. Niulize, yani nauliza tu swali. Hivyo basi Muumba mbingu alikuwa na nani akisema tufanye Mungu?
Rafiki yangu, hebu keti chini kwanza. Najua unatembea, mimi sijui unaenda wapi, sikuelewi. Unajua kama unatembea unaongea kitu na kuelewa ni mambo mengine. Tumesoma pale andiko, wewe uliketi pale. Ulipoketi ukasema unajivunua kuwa Mkristo kwa sababu Kristo imetokea nyikani na Yohana. Tumepata ukweli wa maneno ni kwamba Ukristo umetokea Antiokia na Paul na Barnabas, na walioita watu wa Kristo ni wapagani, na hayo ni maandiko. Ndio nikakuuliza, je, umeelewa?
Hapana.
Kwa hiyo hiyo maneno kwa Biblia ni ya uongo.
Hiyo maneno jinsi ambavyo unaielekeza si katika taratibu ya neno jinsi ambavyo ilishuka.
Asante mwalimu. Soma 11:25 alafu atuambie maana yake nini.
Na ndio
Irudie
Mimi nasoma wewe tafsiri maneno.
wewe utafsiri.
Ya mwalimu.
Kwa sababu unajua ukikataa Biblia ni yako na watu wanaona unakataa Biblia. Watu wanakuona tu, wacha watu wakuone, ndio Ukristo huo. Yaani ingekuwa ni Qur'ani ningekuelewa, lakini Biblia yako nikusomee uikatae. Maajabu sana.
Haya, inasema
11:25-26.
kisha akatoka akaenda Tarso
Akatoka akaenda Tarso.
kumtafuta Sauli.
Sawa.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Twende. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Twende. Twende. Wanafunzi wapi? Wapi? Mpe.
Anayo
Hebu tufundishe maana yake. Sasa mimi unasema nimeipeleka kombo, nimeirudia hivyo hivyo ilivyo. Wewe unasema unielewi, hutaki kuelewa. Sasa niambie maana ya maandiko hayo ni nini?
Maana ya maandiko haya ni jinsi ambayo inaeleza mahali Ukristo ilitoka Antiokia, na jinsi ambavyo
Ilitoka wapi? Kwa hiyo imeanzia wapi? Subiri. Ilitoka ama ilianza?
ilitoka, yani hiyo ni unaitumia kama jina, na
Ngoja. Ilianza ama ilitoka
ndio hiyo ilianza Antiokia, jinsi ambavyo neno linasema.
wapi? Asante. Kwa hiyo Ukristo umeanzia wapi?
Sitakubaliana na wewe ati imeanzia hapo, wacha nikuelezee mahali.
Kwani Biblia inasemaje? Wewe usipokubaliana na mimi ni fine, na hata sasa ukubaliana na mimi. Ninachotaka ni ukubaliane na Biblia.
Hivyo basi
Biblia inasema imeanzia wapi?
in Antiokia.
Antiokia.
Yes.
Ushaona eh? Na nani na nani?
Barnabas na Paulo.
Asante. Yohana na Yesu walikuwako wapi?
Ikianza
Ngoja kwanza. Yohana na Yesu wameishi mji gani? Yesu alikuanga wapi?
Yeah. Ameishi Jerusalem, Nazareth.
Jerusalem. Exactly. Upande ya Israeli, si ndio?
Ndio hiyo.
Antiokia iko wapi?
Hivyo basi sijui, elezea tu kile unataka kuelezea.
Ngoja kwanza. Antiokia iko wapi?
Nasikia iko Syria.
Iko Syria. Kwa hiyo Ukristo umeanzia nchi gani?
Hapana, la hasha. Ngoja nikuelezee Ukristo mahali umeanza.
Umeona eh? Unanielezea nini? Subiri. Wewe unanielezea nini zaidi ya maandiko yaliyoandikwa?
Hiyo ni wanafunzi
Wanafunzi walifanyaje?
wale waliongozwa na Roho kuwa Wakristo. Unaona jinsi pia ni Muislamu unafunza Uislamu, hiyo itabakia kama wewe huyo, we ni mwanafunzi na ujumbe inakushukia ndio huu.
Ngoja. Wanafunzi gani? Ni wanafunzi gani hao? Wewe ni mwanafunzi ama wewe si mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi wa Kristo
Wewe ni mwanafunzi wa nani? Asante. Na wale wanafunzi wa Kristo wameitwa Wakristo mara ya kwanza wapi?
Antiokia.
Antiokia. Na Antiokia iko wapi?
Ngoja nikuelezee kiini cha Ukristo.
Kabla ya kunieleza Antiokia iko wapi?
Ni huyo jamaa anajua.
Kwa sababu wewe unataka kuhepa, unataka kutengeza, subiri. Wewe unataka kutengeza kitu ambayo imeandikwa, imesomwa miaka na miaka na makarne. Saizi umeketi hapo haujaisoma hiyo andiko kwa sababu hujasomewa, umefichwa. Leo nimeiweka wazi mbele yako, ndio mara ya kwanza unakutana nayo, halafu unaketi hapo unataka kutengeza kitu ambayo imeishi makarne ndani ya hiyo kitabu. Unafikiri itakuwa rahisi? Mwalimu, rudia tena pale katika Mpilimatu.
katika Primato
Hii kitu haujui. Wacha nikuoneshe kitu hujui. Ukitoka hapa ujue.
Imprimato.
Wewe usijidanganye ati kwamba Yohana alikuwa Mkristo, ametoka naye nyikani. Usijidanganye kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Nimekwambia mwanzo ukiketi pale, Yesu, mimi najivunia na Uislamu wangu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Hiyo ndio msimamo wangu. Sasa wewe kama ni Mkristo niambie, mimi najivunia kuwa Mkristo sababu Yesu alikuwa Mkristo. Unioneshe na ushahidi. Yohana alikuwa Mkristo, unioneshe na ushahidi.
Mimi ushahidi nilionao ni kwamba Ukristo umeanzia Antiokia. Hiyo huwezi tengeza. Mwalimu, tusome Mfilimato pale chini.
Hai, Mlimati nasema Wakristo.
Tena jina haikutoka kwa Mungu, haikutoka kwa nabii wa Mungu.
Wacha nimalize kabisa.
Jina imetoka kwa wapagani, watu hawana dini. Twende.
Nimalize kabisa andiko.
Ndio Wakristo.
Inasema Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Ukisikia hawa ni Wakristo. Watoto wacheni kelele, mnani confuse eh? Wacheni kelele, nyamazeni. Mmenyamaza? Hapa mnapiga kelele ambayo inaingia kwa masikio sana. Sipige kelele. Hawa ni Wakristo. Maanake hawa ni wafuasi wa Kristo. Twende.
Inasema hilo
Ndio. Hilo ni jina.
ni jina la kupanga
Twende. Ni nickname, ilitungwa, ilipangwa, haikuexist. Sio revelation, sio wahi, sio Mungu amesema, sio nabii yote ametamka. Ni jina limepangwa na nani?
walilotumia wapagani wa Antiokia
Tena wapagani wa Antiokia ndio walikuwa wanatumia jina hilo.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Walipokuwa wanataka kumwita mfuasi wa Yesu, wanasema huyu ni Mkristo. Hii M ni kutangulia kusema mfuasi wa, ni ufupi, ni ile fupisho, mfuasi wa Kristo, wanasema Mkristo.
Mwalimu,
Kama vile mimi nasema hivi, mimi nimezaliwa Kenya, sio? Nimezaliwa wapi?
Kenya,
Kenya. Nikienda Uganda nasema mimi ni Mkenya.
Mkenya. Mwalimu, nimalizie andiko.
Ehe.
Inasema wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Hiyo Ukristo sio dini, ni jina la ukoo. Sio dini, ni jina la ukoo. Sasa wewe ndio umedanganywa ni dini. Ndio nikikuuliza hapa saa hizi unasema unajua Ukristo ilianzia nyikani. Nani anakudanganya Ukristo ilianzia nyikani? Tena ujue hii habari, Yesu amepaa miaka mingi. Miaka mingi Yesu amepaa. Maneno haya yanakuja kufanyika baada ya Yesu amepaa. Miaka nyingi imepita, sio wakati wa Yesu. Mpatie mic. Ushanifahamu?
Mimi nimekupata,
Hebu nioneshe sasa, jitetee.
na mniruhusu nitumie jina kuu ninapo soma Biblia.
Wewe tumia jina lolote. Ukitaka jina kuu tumia, ukitaka jina ndogo unatumia vile unaona.
Tunataka tuipate jinsi ambavyo tunapata mwelekezo wa mwanzo wa Kristo. Tunataka kusoma Marko Mtakatifu 1, inasema mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tunapata ya kwamba hiyo sasa sisomi Biblia. Tunapata ya kwamba jinsi ambavyo Kristo alipatikana katika dunia hii haikukuwa ni jambo ya binadamu yoyote kuitafakari ama kuishuhudia. Haya ni jina kuu ya Kristo ilitoka katika manabii. Manabii waliiona, na si Yohana peke yake, na hata na Isaya pia waliitabiri. Kwa hivyo Ukristo si kundi ambayo ilianziwa na watu ambao walikuwa mahali fulani. Ukristo ni jina ambayo ilishuka katika manabii na wakaelezea jinsi atakavyofanya kazi katika ulimwengu huu.
Shamaliza.
Hivyo ndio maana najivunia kupitia hao manabii wote katika ulimwengu huu chini ya jua, ninavyoamini ya kwamba manabii walikuwa na hivyo basi walishukishiwa andiko na Mwenyezi Mungu ili binadamu wapate ukweli ya dunia.
Shamaliza.
Nishamaliza.
Kwanza naona uko confused. Uko confused kwa maana hii. Hujui Kristo ni nini na haujui Ukristo ni nini na haujui Wakristo ni nani. Ushanielewa? Haujui. Unaweza kunitofautishia
Naweza nikakutafutishia.
Kristo ni nani?
Kristo ni yule sasa tunamjua kama Kristo.
Kristo ambaye ni nani huyo?
Yeye amesimama kama Kristo ambaye ni Isa.
Isa ama Yesu, sio?
Ndio.
Ukristo ni nini?
Ukristo ni sasa ile matendo ambayo Mkristo anafanya
Hiyo sio Ukristo.
ama kukaa ndani ya, yani Ukristo ni ile umechukua mienendo yake. Hivyo basi nielezee maana
Ukisema Ukristo ni dini, Kristo jina ya Yesu.
ya Yesu
Ukristo ni nini? Dini.
ni dini.
Sawa?
Thanks.
Mkristo ni nani?
Ni mimi sasa wa Kristo.
Mfuasi wa nani? Wa Kristo. Sawa eh? Uliposoma Injili ya Marko imetaja nani?
Nimetaja mwana wa Mungu
Ambaye ni nani?
ambaye ni Kristo.
Kristo. Kwa hiyo pale imezungumzia Kristo, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Matendo 11:25 imezungumzia nani?
Nazungumzia kina Barnabas na Paulo.
Wameanzisha nini?
Wameanzisha Ukristo
Wapi?
Ethiopia.
Kwa hiyo Ukristo kama dini imeanzia wapi?
Kama dini imeanzia Ethiopia.
Ehe, baada ya nani?
Baada
Baada ya Yesu.
ya Yesu kwenda
Asante. Huyu Kristo ambaye ni Yesu alikuwa dini gani?
hiyo sasa sijui ndugu yangu.
Patie ule hiyo hujui. Na ungesema unajua ningekushangaa. Usiende mwalimu, usiende nikufundishe dini ya Yesu. Keti pale, unaenda wapi? Ukristo dini imeanzishwa na kina Paulo Antiokia miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani. Tena walioleta jina hiyo ni wapagani, sio Mungu, sio nabii, sio yoyote. Wapagani ndio wameita watu wa Kristo. Kwa hiyo wewe ukijiita Mkristo, jua hiyo ni jina ambayo umetengezewa na mpagani. Kwa hiyo jivunie mpagani. Sasa dini ya Yesu ilikuwa gani? 3:52, nisomee Qur'an hiyo Sahihi International. 3:52.
3:52. Sahihi.
Hata baruani iko pale. Unaweza nachukulia hiyo Qur'ani pale. Kama iko sahihi hapo ni mzuri. Ndio hiyo. Noble Quran. Ndio hiyo tu. 3:52.
3:52.
Naam.
Naam.
Angalia dini ya Yesu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Inasema
Naam.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Isa alipohisi kwamba kati yao hao wanafunzi wake palikuwa pana ukafiri, alisemaje?
nani
Nani
watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Isa wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Wanamwambia Isa wanafunzi wake, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
nashuhudia kwamba
nashuhudia kwamba sisi hakika.
sisi hakika ni Waislamu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mpe.
Anaye
Wanafunzi na Yesu wanasema sisi ni dini gani? Wanafunzi na Yesu wanasema sisi ni dini gani?
Hiyo kitabu iko wapi kwa Biblia?
Kitabu gani?
Hiyo umesoma.
Hiyo kitabu iko kando na Biblia.
Hivyo basi hatuwezi endana, maana mimi nakula Biblia.
Ndiyo, wewe unakula Biblia na mimi nakula hii, hatuwezi endana. Na hii unayokula wewe unakula gani? Wewe unakula kitabu gani?
Mimi nakula neno.
Hiyo Biblia. Asante. Kabla hujaondoka hapo, hiyo Biblia yako, sisi Qurani yetu imetufundisha Isa alikuwa dini gani? Alikuwa dini gani? Muislamu. Wewe umesema hauamini hiyo. Mwalimu, hiyo ambayo kwamba inasema Yesu ni Muislamu ameikataa, funga. Yeye anasema anaamini Biblia. Kweli si kweli? Chukua hiyo Biblia, tuoneshe ndani ya Biblia dini.
Ya Yesu.
Yesu alikuwa Msabato.
Andiko.
Aha. Tufungue katika,
Hebu ni nani hapa amesema sabato ni nini? Amesema sabato nini?
Siku.
Hebu rudia asikie.
Siku.
Yaani nitakuletea mtoto wa kujibu. Una miaka ngapi?
11.
Mtoto wa miaka 11 ana ufahamu kukuliko.
unajua unavyotamka kuhusu Sabato.
Yaani wewe usione sisi tumesimama hapa, nikiamua nikae na kuchukulia mtoto wa miaka 10 anakufundisha.
Umejua kuhusu Sabato, Sabato ina kiini mingi zaidi.
Wewe umesema Yesu dini gani?
Ha?
Umesema Yesu dini gani?
Nini hiyo?
Umesema Yesu ni dini gani?
Yesu. Yesu ni si dini.
Umesema yeye ni dini gani? Wewe dini yako gani? Si ni Mkristo? Mimi si ni Muislamu?
Wewe unasema ni Muislamu na katika Biblia hakuna mahali Biblia roho imeshuka.
Mimi nani alikwambia kuna roho inashukanga kwa Biblia?
Hii ni neno ambalo lilishuka kwa Biblia.
Nani alikudanganya kwamba kuna roho inashukanga kwa Biblia?
Si roho kushuka, maana hizi neno hizi.
Hiyo neno umeiamini? Hiyo neno uliyoamini, tutolee dini ya Yesu.
Ana dini.
Yesu hana nini?
Ana dini.
Mwalimu, chukua hiyo Mfilimato, Timotheo wa kwanza 4:1.
Naam. Timo
Soma pale chini. Ati Yesu hana dini. Mtu hana dini mpagani.
amesema Yesu hana dini.
Timotheo wa kwanza 4:1 pale chini.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Pale chini.
Kidogo tu.
Ati Yesu hana dini. Mtu ana dini kafiri, mtu ana dini mpagani. Yesu alikuwa mpagani. Qur'ani inasema Muislamu, huyu anasema Yesu mpagani kwa kichwa bila andiko.
4:1.
Twende pale chini.
Pale chini inasema 4:4:4:1.
Inasemaje? Ndio.
Katika siku za mwisho
Sikiliza rafiki yangu, katika siku za mwisho
watu wengi watamwasi Kristo
watu wengi kama huyu rafiki yangu huyu, watu wengi kama huyu watamwasi Kristo.
na dini yake, na dini yake, na dini yake anayo.
Rudia sikie. Rudia sikie. Mpe mic. Biblia inasema nyakati ya mwisho watu watamwasi Kristo na nini yake? Wewe rafiki yangu.
Wanasema na dini yake.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na nini?
Alikuwa na dini.
Hiyo dini ni gani? Ati hana dini.
Kama
Ati hii roho, hii Biblia, hii roho iliandikwa hapa inasema hana dini, na imeandikwa kwamba Yesu ako na dini yake, na watu wengi kama huyu watamwasi Yesu na dini yake. Tayari anamwasi Yesu na anasema Yesu hana dini. Tayari ushamwasi Yesu na tayari ushasema Yesu hana dini. Bimaana wewe unamaanisha ati Yesu ni mpagani, unamaanisha Yesu kafiri. We, Qur'ani imeweka wazi. Qur'ani inasema Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu. Mwalimu, 21:92 Nasr Hamis. Si Yesu tu, Yesu Muislamu, Musa ni Muislamu, Yohana Muislamu, Daudi Muislamu, Musa aliyepewa Taurati ni Muislamu. Wewe peke yako ndiyo Mkristo.
hivi swali ni je, katika hawa manabii hakukuwa na Mkristo?
Ukristo imekuja baada ya Yesu. Ukristo imekuja baada ya Yesu. Hawa manabii walikuja kabla ya Yesu. Hawawezi wakakuwa Wakristo.
Wacha Qurani mujibu.
21:92 Qurani.
21:62 ndo majibu yake.
Hakuna nabii Mkristo.
Inasema manabii hawa wote
Ndio. Manabii hawa wote dini yao manabii ni moja.
dini yao ni moja, nayo ni Uislamu, ni Uislamu, ni Uislamu.
Nayo ni nini? Nayo ni nini? Mpe maiki.
Anayo.
Manabii wote dini yao ni moja, na hiyo dini ni Uislamu. Hakuna nabii alikuwa Mkristo, hakuna nabii aliwahi kuwa Mkristo hata mmoja. Manabii wote Waislamu.
Ndio maana unaona manabii wote walikuwa wanasema la ilaha illa Allah. Ndio maana unaona manabii wote walikuwa wanasujudu wakisali. Wakristo hawasemi la ilaha illa Allah. Wakristo hawasujudu. Wakristo wanaimba. Niwekee maji yangu nitafungua naye baadaye.
Haya,
Unaona eh? Kwa hiyo wewe ujue hakuna nabii Mkristo, manabii wote Waislamu. Ukristo imeanzia huko Antiokia, tena watu wenyewe walijipangia dini wakajiwekea huko. Wao unakuja hapa Afrika unadanganywa hii kitabu imeandikwa na roho, na anakwambia kuna roho ameandika hii kitabu. Ukiangusomewa kitabu ya Mungu Qur'ani unaikataa. Wewe umeikuta hiyo Qur'ani, umeikuta Biblia, mimi nimeikuta Qur'ani, nimeikuta Biblia. Una haki ya kukataa. Soma yaliyomo ndio ukatae, usikatae kitu ambayo hujasoma.
Kwa hivyo nauliza swali tena.
Uliza
Unajua mwanafunzi mzuri ni yule anasikia.
kabisa.
Unasema ya kwamba manabii wote hakukuwa na Mkristo.
Haijawahi patikana rafiki yangu.
Yes.
Hata kanisa ya kwanza imejengwa miaka 300 inaitwa St. Peter Square.
Sasa hii Biblia kwa saa hii haitatusaidia.
Kabisa. Haisai tangu zamani mtu alikuwa anasoma Biblia imsaidii, sio kwa sasa. Hati vile umekaa hapo unasema kwa sahi. Wale waliotangulia kusoma haijawasaidia, wewe itakusaidia na nini?
Mimi itanisaidia maana mali imenitoa pia ni mbali. Sasa iko hivi,
Ngoja imekutoa. Ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Mimi mtu ambaye Biblia inamsaidia duniani najuanga ni mmoja peke yake, pasta, mchungaji. Labda ukuwe pasta wewe ama mchungaji, unadanganya watu ukichukua kadi sadaka zao, ndio hapo Biblia inakusaidia. Lakini kama si mchungaji, Biblia haina faida na wewe.
mimi si mchungaji.
Lakini una plan kuwa mchungaji. Mbona unasimama hapo unafikiria kama mtu ati anachukua roho ama tunapokea revelation, ama ulikuwa unafikiri sikuoni?
Sikia.
We ndio anaanzanga hivyo, ati anasimama na style waha inateremka, aniambie maneno. Wache hiyo ujanja. Mnaanzanga hivyo, mnaenda fungua kanisa alafu mnachukua pesa ya Wakenya.
Ustadh, wacha nikuambie.
Mtu ambaye Biblia inamsaidia ni pasta, mchungaji. Anachukua pesa ya Wakenya anapeleka account.
Na hili neno jinsi ambavyo nimefunzwa na hii, acha tu nikwambie ndio nitoke.
Ndio. Nataka ulize swali, nataka kuitia mwalimu wangu hapa.
Ile elimu nimetoka nayo hapa,
Ndio.
jinsi manabii pia nimewasoma nikawa na hakika zangu hapa.
Walikuwa dini gani?
Sikia, katika neno hili ambalo ninalolitumia mimi na imani yangu, haijanielezea
Ndio.